Nyamagana, kama tulivyofunguliwa na Sheikh wa wilaya ya Ilemela, kongamano hili litafungwa na kabla ya kufunga Sheikh anasema wewe ndio utakuwa mwisho ya. Haya, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana faliyatafadhal mashkura, makamu yako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
الحمد لله الذي جعل لكل شيء سببا وأنزل على عبده كتابا عجبا فيه من كل شيء حكمة ونبا. والصلاة والسلام على أشرف الخليقة عربا عجما وعربا وأعلاهم حسبا ونسبا، صلى الله عليه وآله سادة النجبا. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mwongozaji wa ratiba kwamba muhadhara huu ni nafasi yake kwenda kufungwa baada ya mada mbalimbali kuwasilishwa, na mfungaji hajaambiwa anafunga kwa neno lipi. Kwa hiyo naweza nikawa huru katika hili kusema kile ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaridhia. Lakini ukitazama mfumo mzima wa mada zote zilizowasilishwa, lengo ni kumkomboa mwanadamu katika dunia yake na akhera yake. Nini nafasi yake atakapokombolewa? Ndio Qur'ani ikatuambia, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Ndiyo nafasi yake binadamu akikombolewa. Qur'ani inasema wa allaw istaqamu ala tariqa, lau hawa watakaa kwenye reli, lau hawa watakaa kwenye tariqa, lau hawa watakaa katika msimamo anaouridhia Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la asqainahum ma'an ghadaqa, basi tungewaletea mvua kwa wingi zenye manufaa, na si mvua tu, sababu ma'an imekuja katika mfumo wa nakira, hata riziki. Miongoni mwa mashehe wakubwa akiwemo Sayyid Abdul Qadir al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, Sultanul Awliya, baada ya kuiona aya hii wa allaw istaqamu ala tariqa, kuna maneno yake alisema, inna tariqatana hadhihi mabaniya ala salamati sadri wa samahati nafsi wa bashashati alwajhi wa badhlu nada wa kaffu aladha wasafhi an atharati alikhwan. Sayyid Abdul Qadir baada ya kuiona aya hii akasema, hii twarika yetu hii imejengwa na vitu sita. Hii twarika imejengwa na vitu sita. Wewe ukisema mimi ni mtu wa twarika, haya, hiyo maan ghadaka unayo au nalia njaa tu? Sababu Qur'an ndio imeshasema ukikaa kwenye reli Maisha yatakuwa mazuri. Ukiona maisha magumu, wewe umetoka kwenye reli. Said Abdul Qadir anasema hakika tarika yetu hii tarika, sisi watu wa tarika, mabaniyatun ala salamati sadri, imejengwa na usalama wa kifua. Sikusudii labda una COVID-19 au kifua kikuu na mengine. Usalama wa kifua, kifua chako kiko salama kwa wenzio. Kama kiko salama, we minal faizin, lakini kama kina matatizo na wenzio, hujafika kule kwenye usalama wa kifua. Surati Al-Hashri, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hapa Mwenyezi Mungu anawazungumza maansari wa Madina, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, katika vifua vyao hawakuwa na dhiki, mimma utu, katika vile walivyopewa na Mwenyezi Mungu, iwe mali, iwe elimu, iwe cheo, wako safi baridi. Sasa Sayyid Abdul Qadir anasema hii tarika imejengwa salamatu sadri bi wa samahati nafsi, na nafsi yenye kusamehe. Hii ndiyo tarika. Ili uwe mtu wa tarika, ili ukae kwenye reli, hakikisha una kitu kinaitwa samahati nafsi, usamehe. Qur'ani inasema khudhil afwa wa amuru bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Samahati nafsi wa bashashatil wajhi, na hii tarika imejengwa na uso wenye bashasha. Tunafunga tutengenezwe tuwe hivi, isiwe tu sababu kwa sababu we ni mkubwa, una nafasi fulani sehemu fulani, hata salamu unaitikia kwa mikogo na mbwembwe, salamu ya Mungu ya Mungu, wa alaykum salam. Kisa una mamlaka, una cheo, shida nini? Sasa Saidi anasema hii dini imejengwa, hii tarika imejengwa kwa usalama wa kifua, usamehevu wa nafsi, bashasha ya sura. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la tahtaqiranna minal ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliqi, usidharau wema, usidharau katika wema chochote, hata kama utakutana na ndugu yako umekunjua tu uso, hiyo ni katika wema, uso wa bashasha. Said Abdul Qadir alitaja mambo sita. La kwanza akasema salamatu sadri, samahati nafsi, bashashatil wajhi, akasema wa badhlun nada, na kutoa vilivyo bora. Na Qur'ani imekataza kutoa vya hovyo, wala tunfiqul khabith walastum biakhidhihi minhu illa an tughmidu fihi, usitoe kitu ambacho wewe ukipewa utachukia. Maana leo tunakokwenda imekuwa tabu, mtu anatoa mpaka sadaka ya kanzu, anamwekea masharti mvaaji, mbona huivai siku hizi, mbona huivai? Sasa ishanipa ya kwangu bwana, sasa kuivaa kutokuivaa inakuhusu? Na ukiivaa na kwenyewe atakwambia pamoja na kwamba amekupa, shekhe, ipumzishe. Hatari kweli kweli. Sasa wabadhlu nada, toa kile ambacho hata wewe ukipewa utafurahi.
Wabadhlu nada, na ndio Qur'ani imesema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yani hakikisha kile unachokitoa hata wewe kimekugusa kidogo, lakini unampa mwenzio. Wakafil adha, akasema na pia kuzuia maudhi, usimwache mwenzio limlipukie. Hata kama uko barabarani unaona kuna watu kule wanapigwa mikono na trafiki, mtu kaja mpige taa, mwambie huko sio kuzuri, kumenuka, sio mwache akaungue. Akafil adha, msaidie mwenzio, bwana, hapo unapokwenda njia sio nzuri. Halafu mwisho akasema wasafi an atharati alikhwan, ile mitelezo ya wenzetu, kateleza kidogo basi hebu samehe, acha lipite. Mwenzio kateleza, isiwe unamsubiri kateleza basi umemshikilia kwamba nilikuwa namsubiri hapa, kaisha ingia. Sasa hii baada ya saumu na yote tuliyoambiwa, ikiwemo zaka, ikiwemo saumu, ikiwemo toba, lengo kututengeneza tuwe katika tariqa. Na Qur'ani ikasema wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.